Kwa picha kubwa bado anahitajika kuwepo kwenye setup ya national team. Yeah.
Kwa hali ilivyo hivi sasa, Mo ametangaza kurejea tena kwenye kiti chake. Unazungumzaje? Simba itajikwamua kutokea na pale alipokuwepo?
Fresh kabisa.
Bwana, wewe ni kiongozi wa TPBRC kwenye uongozi wa mpito. Tumeona mambo mengi sana yametokea hapa katikati kwenye pambano la Hassan Mwakinyo kabla na baada. Na yamekuwa kisikia mambo hata kwenye upande wa BMT. Nataka tupate mtazamo wako wa jumla kwenye tasnia makiwanda cha mchezo wa boxing, namna ambavyo haya yanatoa maana gani kwa nyinyi ambao mmeingia hivi juzi.
Mimi ukiniuliza kwa haraka haraka nafikiri kwenye eneo letu la michezo kwa ujumla ni eneo ambalo ni very potential sana, na kinachokosekana ni ile professional approach. Umeelewa? Yaani vitu vingi tunataka tuvifanye kwa vile ambavyo nafsi zetu au mazoea yetu tulivyozoea kufanya, lakini kumbe dunia inatuhitaji kuvifanya kwa namna nyingine ambavyo dunia inataka. Kwa hiyo dunia inahitaji hizi shughuli za michezo ziendeshwe kwa uweledi. Kwa hiyo mimi nilichokiona cha kwanza kabisa kwenye boxing, nafikiri ni kwenye vyama vingi vya michezo, umeelewa? Kuna kosekana ile mentality ya kuamini kwamba michezo kwa sasa hivi inatakiwa iendeshwe kwa kufuata taratibu zinazotakiwa pasipo kuweka emotions mbele. Watu wengi wanaweka emotions, wanaweka mapenzi, wanaweka maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya chama au ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo wadau wakielewa hilo, naamini vitu vitakaa kwenye mstari. Na hizi changamoto ambazo unaziona zinatokea, unaona mabondia wana complain zao ambazo zina mashiko. Kwa mfano hiyo issue ambayo kuto kuweka records kwenye nimeona kuweka kwenye BoxRec.
Tunazungumzia Hassan Mwakinyo, BoxRec.
Sasa unaweza akalaumu kamisheni iliyokuwepo sasa hivi, lakini yeye kwa kuwazia yalikuwa yakifanyika kwenye huko siku za nyuma. Na kuna michakato ambayo inabidi ifanyike, sio? BoxRec uende tu unachukua pambano unaweka, kuna procedure, lazima uwasiliane nao wale wana fee zao wale, lazima mlipie fee zao, lazima wakupeni access, na kuna vitu ambavyo wao wameweka standard ya hilo pambano liwe limefikia standard hizi, waweze kulitambua na kuli include kwenye nani kama ilivyokuwa. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji mchakato, vinahitaji kushirikiana kwa maana ya wadau wote. Kwa mfano wa boxing, kuna upande wa waamuzi, kuna upande wa mapromota, kuna upande wa wasimamizi kwa maana viongozi, upande wa serikali na upande wa wadau wengine kwa maana wale ambao ni wadau wa ngumi, kwa wale wadhamini, umeelewa, ambao wamekuwa wakipush huu mchezo uweze kupiga hatua. Upande wa nimezungumzia marefa, zile component zote lazima wakae pamoja waone maslahi yao yako wapi, lakini kwa kuangazia zaidi maslahi ya mchezo. Wanapofikiria kuboresha au wanapofikiria kufanya vitu, wasiwaze, waamuzi wasijiwazie wao, mapromota wasijiwazie wao, si umeelewa? Viongozi wa chama wasijiwazie wao. Lazima watu wote wakae sehemu moja ili waweze kuangalia mchezo kwa picha kubwa na waangalie ile athari itakayotokana na jambo kufanyika kwa uzuri linakwenda moja kwa moja chini kwa wadau wahusika kwa ajili ya kuleta hayo mafanikio ambayo kila mtu anayataka. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, kinachotakiwa hapo ni wadau kukubali maumivu, especially kipindi hiki ambacho tunasisitiza vitu vifanyike kwa utaratibu. Utaratibu always unaumiza kwa sababu watu wengi wanapenda shortcuts, wanapenda usamjo usamjo, si ndio? Na usamjo sio kitu ambacho unaweza ukakihubiri na kukipa nafasi kwenye mambo ya msingi.
Kuna pambano kati ya Nasibu Ramadhani na Juma.
Akakosa.